Na mtazamaji, atakupa taarifa hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwingineko ni kwamba watu wawili wamepoteza maisha yao baada ya kugongwa na gari la polisi wa kitengo cha RDU lililodaiwa kuwa likiendeshwa kwa kasi katika eneo la Itii karibu na Lororo, Baringo ya Kusini. Ajali hiyo ilitokea baada ya gari hilo lilokuwa linatoka maeneo ya Mukutani kuelekea Marigat lilipogongana na pikipiki na kusababisha vifo vya wawili hao. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, gari hilo limegonga wanyama kama vile ng'ombe na mbuzi mara kadhaa. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, kamanda wa polisi Julius Kiragu alisema uchunguzi umeanzishwa.
Leo tulikuwa tunapita hapa hivi tukakutana na mimi nilikutana na hiyo gari hapa junction. Nikaona kweli inakimbia sana, nikashangaa what's going on. But unfortunate nilipofika hapa hivi nikakuta pikipiki kwa chini, watu washa tayari kwa chini. Tukauliza tukaambiwa ni hiyo gari ya askari tu bado.
Hawa askari wamekuwa walevi kabisa. Sasa wanaamuka na ng'opa yao, naendesha gari bila nataka. Sasa kwa maoni yangu tumeonelea hii ni dhuluma, wanadhulumu wananchi. Hata kama wanatuchunga kule mkutani, lakini waendeshe gari polepole.
Magari ya RDU na hii polisi ambaye inakuwa Mukutani ama Rabalama pande hii ni magari ambayo inaenda kasi sana, na ni magari ambayo imesababisha hasara kubwa kwa community hii. Wanaua mbuzi, wanaua ng'ombe kwa barabara. Sasa imefika kiwango ya kuua binadamu. Kuna wakati walikuwa wameua watu wawili 2018, hizo magari tu. Kuna hatua tulichukua, lakini hiyo kesi ilipotezwa. So kenye tunasema tunataka haki kwa hii familia mbili. Kwanza tunataka hiyo dereva pamoja na hiyo gari iwekwe kwa police station. Hiyo dereva ashikwe, gari iende kwa police station, tukitafuta ile mwili ingine iliwekwa wapi. Ya pili, tunataka kuona kwamba hii watu ambaye wameuliwa, serikali ambaye inahusika pamoja na hiyo RDU wagharamie hii hasara ambayo imeletwa hapa.
Na polisi.